Imani Bwana, tuongeze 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 imani Bwana.
Mitume kwa kutambua uhitaji waliokuwa nao, hawakuona woga, hawakuona woga wa kuomba kuongezewa imani, basi wakamwambia Bwana,
tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana.
Inatupasa sisi wana wa taifa la Mungu kutafakari kwa kina ile zawadi ya imani iliyomiminwa ndani mwetu, hasa nyakati hizi zenye watu wengi wanaopata kigugumizi cha kutambua na kukiri nguvu ya Bwana itendayo kazi ndani mwetu, basi nasi tumwambie Bwana,
tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana.
Mtazamaji wa TBC1, kwa leo bado tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu cha dini ya Kikristo ambapo tunaangazia historia ya Ukristo, Ukristo ulivyoingia katika kisiwa cha Ukerewe miaka hiyo, pale ambapo wamisionari walikuja kuinjilisha katika kisiwa hiki. Na bado tunaendelea kupata masimulizi kutoka kwake Padri Andrea Msonge ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Joseph iliyoko hapa Nansio, jimbo Katoliki la Bunda, lakini pia ni makamu wa askofu wa jimbo hili Katoliki la Bunda. Hivyo tuendelee na sehemu yetu hii ya pili ambayo bado tunaendelea kupata historia nzuri kabisa ambayo inatuonesha jinsi gani wamisionari walivyoingia kuinjilisha katika kisiwa hiki cha Ukerewe, jimbo Katoliki la Bunda.
Eneo hili pia kulikuwa na makaburi. Katika pitapita zangu niliona makaburi na Father akanithibitishia kwamba haya kweli ni makaburi. Labda Father sasa utuambie ni kweli eneo hili pia kuna wamisionari ambao walizikwa hapa, kwa sababu naona pia kuna mawe, pamoja na kwamba shughuli za kibinadamu naona kama vile zimeingilia ingilia kati, kwa hiyo kidogo ule uhalisia unaanza kupotea. Hapa eneo tulilosimama ilikuwaje?
Eneo hili linasemekana kwa wale wenyeji ambao walikuwa wakipalimalima siku za nyuma, wanasema palikuwa na makaburi matatu. Hatuwezi kubaini sasa hivi ya kwamba ni ya akina nani, lakini pengine katika kuhisi wanasema yawezekana ikawa labda ni ya wale wazungu, labda na katekista labda mmoja wapo ambaye alikuwepo, lakini hakuna uhakika sasa. Lakini kunasemekana palikuwa na makaburi matatu. Lakini kuna eneo jingine ambalo Linapakana na kilima kile pale. Na penyewe anasema kuna kaburi alizikwa mzungu mmoja. Lakini kaburi lenyewe inaonekana kwamba ni refu, lilichimbwa refu, na hata wenyeji walishajaribu jaribu kubaini wakifikiria kwamba pengine walizika dhahabu, wakajaribu jaribu, lakini ndio hivyo.
Asante sana mtazamaji. Huyo ni Padri Andreas Msonge, paroko wa parokia Mtakatifu Josefu iliyopo hapa Nansio, jimbo Katoliki la Bunda. Na kwa sasa tunaelekea eneo ambalo kulikuwa na bandari. Father, hizi merikebu zilikuwa ni meli za namna gani hizi?
Merikebu ni aina ya mashua kubwa sana ambazo zimetengenezwa kwa kutumia mbao, na zilikuwa zinatengenezwa zikirembwarembwa na kuwekewa miundo mbalimbali, na pengine michoro yake pengine inaweza ikadhihirika katika enzi za kale, wakati tulipokuwa tukisoma historia ya kina Vasco da Gama, nakuta ni chombo kikubwa sana cha mbao ambacho kimewekewa mapambo mapambo na kinakuwa na tanga, yani kinasukumwa kwa upepo. Hata na nyingine pengine walikuja kufikia kipindi wakaziwekea mashine maalum. Lakini Songoro alikopa, huyu Mwarabu Songoro alikopa mbao kwa mtemi Rukonge, na katika urafiki wao aliahidi ya kwamba atamlipa. Sasa kisa kimojawapo kinachozungumzwa ya kwamba kwa nini Rukonge aliamuru huyu Songoro auawe ni kwamba Songoro alikuwa anataka kutoroka bila kumlipa deni lake. Lakini jambo lingine ilikuwa ni kwamba Songoro alivunja sheria ya kuondoka usiku, wakati sheria ilikuwa hairuhusu mtumbwi wowote wala chombo chochote kuondoka katika maeneo haya nyakati za usiku. Kwa hiyo alikamatwa na walinzi wakarudishwa, na hivyo mtemi aliamua auawe.
Naam, basi mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umemsikia Father akitufafanulia vizuri hizi merikebu zilikuwa ni meli za namna gani. Kama unaungana nasi, kipindi hewani ni Dini ya Kikristu na tunaangazia miaka 150 ya Ukristu hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia miaka 100 tangu tupate mapadri wa kwanza wazalendo katika nchi yetu ya Tanzania. Na tulipo ni katika kisiwa cha Ukerewe. Mtazamaji, tunaona kwamba hapa pia kuna kama kiashiria fulani hivi. Hapa kuna ngazi za mawe. Hizi ngazi pengine Father, hizi ngazi zinaashiria nini? Kuna ngazi hapa, lakini nikiangalia pia kama vile kuna kitu fulani ambacho kinaelekea mpaka ziwani. Hizi ngazi mfano wa mawe ni kitu gani hiki?
Mahali hapa palikuwa pametengenezwa lango, ndilo lango kuu la kuingilia pindi mashua zinapofika na bidhaa, ama bidhaa zilipokuwa zikifikishwa basi kuweza kupandishwa katika mashua. Mahali hapa palitumika hasa hasa kipindi cha askari wa Jerumani katika ngome hii iliyokuwa imejengwa. Lakini tunafahamu hii ngome imejengwa katika njia ambayo watumwa walikuwa wakipitia. Kwa hiyo mashua zilikuwa zikifikia hapo, na njia kutoka katika ziwa ilianzia usawa wa mitumbwi ile na kuja hatimaye watu waliingia ngomeni. Ngome ilikuwa imejengwa kwa kuta kubwa za mawe yakiwa yamechanganywa kwa chokaa na udongo wa namna fulani. Palikuwa na minara miwili katika ngome hii. Lakini vile vile kulikuwa na lango jingine la kutokea kwa ajili ya kwenda kwenye lindo ambalo lilipitia upande ule kwenda kwenye mlima wa Rwakahangala. Ndio.
Asante sana. Basi mtazamaji wa TBC, ni maelezo mazuri kwa kweli, ni historia nzuri. Kama vitu kama hivi mpaka leo bado vipo, kwa kweli Mungu apewe sifa na aendelee kutukuzwa. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya Ukristo. Asante sana kwa wamisionari ambao takriban miaka 150 iliyopita mmetuletea Ukristo, na leo hii bado tunaendelea kuona na kutizama vile viashiria vyenu.
Kwangu mimi kuishi ni Kristo, Kristo. Kwangu mimi kuishi ni Kristo. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu Matendo yangu nitamfuata Kristu, mimi nitaishi na Kristu mimi daima. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, mimi na matendo yangu nitamfuata Kristu, mimi nitaishi na Kristu mimi daima. Nitasimama imara katika imani yangu, nimfuate Kristo milele na milele. Kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, mimi na matendo yangu, nitamfuata Kristo, mimi nitaishi na Kristo mimi daima. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, mimi na matendo yangu, nitamfuata Kristo, mimi nitaishi na Kristo mimi daima. Katika mwenendo wangu asubuhi na mchana, nimfuate Kristo milele na milele. Kwangu mimi kuishi ni Kristo,
Mtazamaji wa TBC, mara baada ya kutoka eneo lile la Mwiboma almaarufu kama Hamiebe, sasa tumekuja katika eneo la Kagunguli, eneo ambalo pia lina historia yake. Tumetoka Mwiboma tumekuja Kagunguli. Bado nipo naye makamu wa Baba Askofu Jimbo Katoliki la Bunda, Padri Andreas Msonge, ambaye pia ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Josefu iliyopo Nansio Ukerewe hapa Jimbo Katoliki la Bunda. Labda Father Andrea, sasa hapa tunaoanishaje pamoja na kule katika eneo lile la Mwiboma? Tunaoanishaje parokia hii ama eneo hili pamoja na kule Mwiboma?
Eneo hili la parokia ya Kagunguli ni chimbuko seme ama ni chanzo cha uwekaji wa kanisa ambalo hapo mwanzo Mtemi Lukonge alikataa, kwa maana hakuwapatia wamisionari eneo, na hivyo walilazimika kununua kule Mwiboma. Na ile kambi iliposhambuliwa na wale makatekista pamoja na wale watumwa waliokombolewa kuuawa, ilazimika ile kambi ifungwe kulingana na desturi na mila za Wakerewe. Umwagaji wa damu ama panapokuwa na maungulia ya nyumba tayari ni laana. Hivyo hakuna mtu anaweza akasogea kwenye laana. Wengi hawakuhitaji tena kukaa mahali pale. Wamisionari baada ya kuwa wamesaidiwa na wale askari wa Jerumani kwa kumng'oa Mtemi Lukonge, basi wale kulingana na taratibu zao walimsimika Mtemi Mkaka, na Mkaka alilazimishwa kwa namna fulani, ama alitakiwa alipe fidia ya yale mambo ambayo wamewaharibia, na vile vile utaratibu mzima wa kuwaruhusu kuinjilisha. Na hivyo akiwa katika ikulu yake katika eneo la Msozi Bukindo, aliruhusu sasa ya kwamba eneo hili ambalo ni kwenye mwinuko, yaani Gunguli. Gunguli maana yake ni mwinuko. Eneo hili ambalo lina mwinuko, basi ndipo wamisionari waje waweke makao yao. Na hivyo wamisionari walikuja, na katika kuangalia sehemu hii wakateua sehemu hii ambayo sasa limewekwa kanisa. Na eneo hili basi Mtemi aliwekuja kuwapimia na likapanuliwa katika mapana kwa kadri walivyohitaji. Hapa tuko kwenye kanisa na parokia hii imeanza mwaka 1895. Tunaona mauaji yalifanyika inavyosemekana, hatuna uhakika zaidi, kama mwezi Novemba.
Bado tunatafuta uhakika wa tarehe na nini. Mauaji yalifanyika kama mwezi Novemba. Wale askari wa Dachi wakashambulia na kumuondoa mtemi. Basi katika mida hiyo wakaruhusu, baada ya hapo wakaruhusu shughuli za uinjilishaji kuanza, na hivyo Disemba mwaka 1895 basi katika siku ya Christmas ndio ilikuwa mwanzo wa uzinduzi, na Wakristo walisalia katika kikanisa chao cha kwanza ambacho kilikuwa kimejengwa. Na baadaye katika mwendelezo ule basi waliweza kufyatua matofali na kuyachoma na hatimaye kujenga jengo hili ambalo sasa hivi tunaliona liko katika hali hii. Jengo hili ukarabati wake ulifanyika kwa kupiga lipu, lakini mambo mengine yameachwa kama yalivyo. Madirisha ndivyo yalivyo, na ndani mwake kuna nguzo mbalimbali na mabati ni ya tangu enzi za kale. Basi na limejengwa kwa mawe, chokaa na matope kwa sehemu zingine. Lakini miti iliyojenga na kuwezekea na kuweka nguzo za ndani za kanisa hili ililetwa kutoka Mwibara.
Mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha dini ya Kikristo. Na imani yangu kwamba umefurahia na umeona chimbuko la imani katika jimbo kuu la Mwanza, enzi hizo ikiitwa jimbo la Nyanza. Na leo tulikuwa katika jimbo Katoliki la Bunda ambapo sasa tumeangazia historia ya Ukristo katika jimbo hili. Tulianzia kule katika eneo lile la Mwiboma na hatimaye tumemalizia katika eneo hili la Kagunguli. Na mwanzo wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri ambacho sasa tunakwenda kuangazia ile historia ya Padri Celestini Kipanda almaarufu kama Father Kasisi. Wakerewe walipenda kumuita hivyo. Ukisema Father Kasisi unampata kiurahisi mpaka hata eneo ambalo familia yake ipo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kutizama kipindi hiki, lakini pia nimshukuru Padri Andrea Msonge ambaye ni makamu wa askofu jimbo Katoliki la Bunda, bila kumsahau kaka yangu Costa ambaye tumeambatana naye katika safari hii ambayo kwa kweli ilikuwa ni muhimu katika kufanikisha. Father, nikushukuru sana, asante kwa ushirikiano wako na umeonyesha kwa kweli kwamba historia hii imekuingia ipasavyo. Nikushukuru sana baba.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante kaka Costa, nawe pia nikushukuru kwa utayari wako kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanikisha. Na baba pia nikushukuru. Basi huyu pia mtazamaji mtaendelea kumuona katika moja ya vipindi ambavyo tutaangazia maisha ya Padri Celestini Kipanda. Kwa niaba yao wote, naitwa Godfrey Joseph Mahonge, kwa niaba ya idara ya habari Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.